Ndugu tuliohudhuria ibada ya maziko, yakulu Mustafa sallallahu alaihi wasallama, haqqul muslimi ala muslimi sittu, idha laqitahu fasallim alayhi, wa idha da'aka faajibhu, wa idha stansahaka fansah lahu, wa idha atisa fahamida Allaha fashamithu, wa idha maridha faudu, wa idha mata fashayuhu. Ndugu tuliohudhuria ibada ya maziko, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni mambo sita. La kwanza, ukikutana naye mpe salamu, akikuita itika, akikutaka ushauri kubali ushauri, akienda chafya akamshukuru Allah, basi na wewe muombee, akiugua mzuru, akifishwa msindikize. Maelezo mengi yamezungumzwa juu ya wasifu wa shekhe wetu Sheikh Ahmad Ismaili maarufu Somo. Alhamdulillah, mimi na sehemu pia ambayo namfahamu, tumekutana markazi ya Chang'ombe katika miaka ya 73 mpaka 77. Kisha baada ya hapo tukakutana tena Madina kama alivyotangulia kusema wenzangu hapa. Naloweza kusema mwenzetu huyu Allah subhanahu wa ta'ala alimjalia roho ya kipekee, jambo la ihsani. Allah subhanahu wa ta'ala, shekhe wetu huyu Mungu amsamehe madhambi yake, Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia mambo mengi ya kipekee. Katika hadithi niliyotangulia kuisoma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akizitaja baadhi ya sifa ambazo mtu anatakiwa apambike nazo juu ya mwenzie. Haki sita: ukitolewa salamu itika, ukiitwa juu ya jambo lote itika, ukitakiwa ushauri juu ya jambo fulani toa ushauri kikamilifu. Lakini ukienda chafya ukisema alhamdulillah, basi aliyekuwa jirani akuombee. Haki ya tano, anapougua mtu basi atembelee, azurie. Na haki ya sita ya mwisho, anapofishwa basi watu washiriki kumzika. Katika hadithi niliyosoma hapa, nachokusudia kipengele cha idha stansahaka fansah lahu, unapotakiwa ushauri utoe. Shekhe wetu huyu Mungu amghufirie madhambi yake, alikuwa si mchoyo wa kutoa nasaha. Sheikh Abdallah Ndaud akaelezea nasaha mbalimbali alizopokea kwa marehemu shekhe wetu, zikiwemo nasaha za kielimu, nasaha za kibiashara, lakini mimi nitagusia nasaha mbili. Shekhe huyu alimtangulia masomoni kwa mwaka mmoja. Tulipofika masomoni, mimi nilikuwa si mtaalamu wa kupika, sijui kupika. Tulikuwa tunapika kwa pamoja kwa vikundi.